Kaka, haya niambie haraka haraka. Maana unavyoona wewe unavyovaa kibagalashia basi unataka wote basi na mimi nijifunike mashungi kila siku. Mimi nimechoka hayo maisha. Sitaki kabisa. Ongea, fanya haraka.
Mimi nimekuita sio kwa dhamira mbaya, nimekuita nikiwa na maana nzuri tu. Hii hali ambayo uko nayo na mwenendo ambao uko nao, kiukweli mimi kama kaka yako sielewi.
Hali gani?
Huu muda wa wewe kurudi nyumbani usiku, unarudi nyumbani muda sio rafiki. Tambua kwamba tuko wawili tu, mimi na wewe, na mimi ndio nguzo ya hii familia.
Kaka, niishie hapo. Hivi wewe unafikiria mimi narudi nyumbani usiku? Mimi napenda. Eh? Wewe mwenyewe unaona hatuna mama, umeona maisha yetu ya shida. Mimi hapo ndo natafuta kula ndo kila kitu. Umeona? Eh? Nisiporudi usiku nani anayetafuta kula hapa nyumbani? Wewe mwenyewe ukiondoka kwenye mishemishe zako unachelewa kurudi. Aya, mimi nikikaa nyumbani nakula nini kwa mfano?
Sasa hivi wakati umefika na mimi kama familia au mimi kama vile ni baba yako, nimetoka ukae na kufikiria. Sawa. Swala la kusema kutafuta, kuna wakati wa kutafuta. Ina maana kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku unaambia unatafuta. Kutafuta gani ambako wewe njia hiyo ya kutafuta, njia gani ambayo unatafutia wewe hadi saa 8 usiku?
Kaka unanichekesha kweli. Kwa hiyo unataka tukae tuangaliane tu muda wote. Eh, tunakula nini labda kwa mfano? Mimi mwenyewe nina madeni kibao na vikoba sijui na huku. Yaani mambo kibao yamejaa ngo. Eh, unataka tukae tu tuangaliane kaka, vitu vyote wewe utaweza kunilipia mimi? Vikoba vyangu utaweza kunilipia? Eh? Hebu kakaangu kwanza kaka kuwa mjanja na kuwa mjanja kama mimi unavyoniona. Kaka sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa na wifi. Eh? Hebu kakaangu janjaruka hapa mjini bwana. Hebu niache mimi niende. Bana naona unanipotezea muda tu. Mimi yani wewe ukiona.
Bwana Maji. Unawaza nini ndugu yangu? Eh?
Ndugu yangu ya dunia, na unapokuwa mkubwa basi unakuwa na akili, wewe ndio kila kitu.
Eh,
Nilikuwa na dada hapa si muda mrefu sana.
ndio.
Unajua ndugu yangu, dunia imeharibika sana, na wengi wao hususan kwa upande wa wanawake, unakuta mtu anafanya kitu ambacho hakistahili kutokana na mazingira ambayo yuko nayo. Mimi nimemwita dada yangu hapa, nimezungumza naye. Sasa hivi anarudi muda mbaya, toka asubuhi akienda katika shughuli zake huko, anarudi saa 8 usiku, na ukimwambia anakwambia kwamba ni utafutaji. Hivi ndugu yangu, kweli akilini kweli? Alafu ameshasahau kwamba mimi ndio kaka mtu na mimi ndio tegemezi, ingawa yeye anazungumza kwamba yeye sijui anatafuta sijui hivi na hivi, mimi nakaa bure hivi na hivi, lakini hajui nini ambacho kinachomaanisha.
Sawa ndugu yangu, nimekusikia na nimekuelewa. Unajua kawaida watoto wa kike hao bwana wakishapevuka hawasikii la mwazini wala mnadi swala. Na hii yote ni tamaa za kimwili tu zinazowachanganya. Washapata watu wa kuwadanganya huko mitaani, nakupenda nakupenda, nitakupata kuku. Alafu wanachokipata si kitu basi zile kwa 2000 tu na 5000 basi wameridhika. Ni pesa ndogo sana. Wakiwa wamesharidhika, familia wanazitenga. Anaenda anatumikiwa mwili wake, anautumia, anauharibu mwili wake, anauchosha mwili wake, elfu kwa shilingi 5,000. Kwa kweli ndugu yangu, una kibarua kikubwa sana. Mimi nikupe tu pole kwa hili.
Mimi kitu ambacho nilichokiona,
Pole sana. Mm.
kwanza kabisa, mbali na hayo yote ni maradhi. Sawa, maradhi siku hizi ni mengi. Sawa, maradhi ya ngono yako mengi sana. Sawa, na kitu kingine ambacho kipo ninachokiangalia mimi ndio nguzo. Sikuwa mimi tu atakapoweza kupotea yeye, basi mimi nitakuwa nitaweza kweli.
Hiyo hapo nimekuelewa. Ila subiri basi. Kama utamkuta hapo kwa dakika 15 utakwambia. Ila kubwa kwa makini. Yule ni dada yako na wewe ndio mlinzi wa dada yako na wewe ndio msimamizi wa kila kitu. Fikiria sana hilo. Tena ulifikiria kwa umakini.
Sawa ndugu.
Poa.
Lina, sikia nikwambie. Unajua nimekuta kaka yuko katika hali ngumu sana. Na yote ni kwa ajili yako. Usibadilike lakini.
Nisikie. Wewe kaka achana naye. Yaani kaka ana mambo ya kishamba. Unajua ana mambo ya kishamba. Eti anataka mimi nirudi nyumbani saa 12 kama nimekuwa mtoto mwanafunzi vile wa shule. Eh? Hivi inawezekana kweli kwa hilo? Hata wewe mwenyewe hivi unaona jinsi anavyotaka mimi nirudi nyumbani saa 12 hivi inawezekana kweli? Eh?
12 haiwezekani. Lakini kumbuka, wewe jana uliondoka saa ngapi?
Ina maana na wewe unanigeuka.
Ah, sikugeuki. Sababu muda aliosema leo na muda ambao uliondoka kwangu ni muda wa vitu viwili tofauti.
Sikia mama nikwambie. Mimi hivyo ndio jana. Nimepita pale kwa rafiki yangu, nimeona story story story. Nimeona nimechelewa tu kidogo kurudi. Kaka na wewe, unajua kaka ana maneno kibao chungu mzima. Anataka tu atugombanishe mimi na wewe.
Sasa sikia.
Yeah.
Au leo baba kidogo kabisa.
Ah, yaani hapo umefanya la maana.
Yaani sio kwa mikito yako.